Mzee Likijira amepigwa kwake tu bila hata ng'ombe, ameuawa kwake. Mama mwingine juzi tena akapigwa hapa risasi. Kwani hao Pokot wanataka nini? Serikali ya Ruto inataka nini? Wapi Murkomen? Murkomen amelala kwa darasa.
Tangu miaka 2 imeenda zaidi ya miaka 2 tukipigwa kila siku, watoto nauliwa, wamama nauliwa, wazee nauliwa, kila siku kwa boma tu hiyo mtu.
Hii ni msimu wa kulima. Tunajaribu kutayarisha mashamba yetu, lakini tunaona maadui wanatuvamia kila siku wa mashamba yetu. Next week tuko tena na exams ya watoto. Kuna wanafunzi wetu wanafanya mtihani. Hiyo shule sasa ya Pura hakuna mtoto. Tunataka watuhakikishie tuko na usalama wakati tunatayarisha mashamba yetu na watoto wetu wapewe usalama ya kutosha.
Na hata Nkaitoki tumefunga mabiashara leo kwa sababu kutuuliwa. Hatuna wazee, tunalia kwa sababu wazee, tunalia watoto wa tumeisha, tumeisha. Tunataka amani, amani imekataa kuwa. Tunataka leo amani. Ile vitu tunasema vita tumekataa.
Mzee anatoka kwake asubuhi kwenda kujisaidia, anapigwa risasi. Na hii maaskari wako na kila kitu ya kufanya na wanalala hapo tu the whole day. So what are they doing?
We lost unaccountable chiefs, even in Poro and everywhere, where we lost even the widow, we have the widows, we have the orphans on the grounds. So we are denouncing this. I really direct this one to William Samoei Arap Ruto that you must avoid and you must, it is our right, we demand for our rights. You must stop this. We don't want to die.